Kwanza tunaangalia mechi baada ya mechi, sio? Nafikiri ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote, sio? Tunaangalia, tunajipanga kuhakikisha tunashinda mechi moja baada ya jingine, sio? Na matarajio yetu kuhakikisha kwamba tunafika mbali kama ambavyo nimesema mapema, na naamini ukweli tuna timu nzuri kwa sasa, tuna atmosphere nzuri kwa sasa, tuna vijana ambao wako vizuri. Inanipa nguvu kuhakikisha kwamba tunaweza tukafika mbali. Kwa hivyo sitaki kusema pasi kama wao walifika huko sawa, wakati huo tunaangalia kwa wakati wa sasa, sio? Mimi naamini tukijipanga vizuri na kikosi tulichokuwa tunacho sasa hivi tutafika kama ambao wao wamefika.
Take this. Asante. Swali langu la mwisho, timu ya taifa imecheza juzi mchezo mgumu sana wa ufunguzi, tumeona wote dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso. Pengine kuelekea mchezo wa kesho, hali ya kikosi kwa maana kwa upande wa majeraha, kama kuna wachezaji ambao wamepick injury siku ya mchezo. Binafsi natamani kujua ni mchezaji gani, nini ambacho kinamsumbua pengine.
Kwanza hata mechi ya kesho ni ngumu mno kama ambavyo mechi iliyopita. So ni mechi ngumu mno kwa sababu ni timu ambayo tayari tushaonana, wao wamecheza tumewaona, na sisi wamecheza wametuona. Kwa hivyo wana pointi moja, wanataka kuhakikisha kwamba wanapata point tatu ili kujipa matumaini ya kucheza katika stage nyingine. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi upande wa pili kwamba hatujawa na injury yoyote, serious injury, tuna madogo madogo ambayo mpaka asubuhi naondoka kwa mujibu wa ripoti ya daktari kwamba wachezaji wote wako fit, tuko kambini. Kwa hivyo inanipa nguvu kwamba tuko vizuri ki physical mpaka sasa hivi na mentally tuko vizuri mno. Kwa hivyo hakuna injury yoyote to be serious. Kwanza nishukuru kama ambavyo unatoa pongezi, nashukuru. Nafikiri ni Watanzania wote kwa jumla, hata wale fans ambao wameweza kuja pale walikuwa wanatusupport na wanatupa nguvu. Kwa hivyo nategemea kwamba itakuwa ile hali itaendelea. Mimi nafikiri tuna progress. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kutengeza nafasi, na kama ambapo umefanya statistics zako umeanza kuona timu yetu ilikuwa haifungi, labda ilikuwa tunafunga goli moja, tuna defend nafasi yenyewe chache, lakini kitu cha msingi kwamba sasa hivi tunatengeneza nafasi, ndio kitu cha kwanza. Lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna create nafasi na tunaweza kuzitumia. Ndio kitu ambacho tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha zile nafasi ambazo tunazi provide tunazitumia. Na hizi ni mechi, stage ambayo imefika ni stage kubwa, hizi ni national team. So aghlabu kumfunga mtu manne matano nini kwa vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatafuta point tatu. Siwezi kusema labda tutafunga magoli mangapi. Mimi na focus kushinda mechi wherever average ya magoli. Nafikiri ndio kitu ambacho kwanza tuna focus. Ama mengine yote yatakuja baadaye. Mimi naamini tukitengeza nafasi tukiweza kuzitumia tunaweza tukawa bora kila baada ya mechi. Nafikiri kitu cha msingi hicho.
Thank you. Next question. Thanks.
Asante, naitwa Steven Kigora kutoka TBC. Coach, bila shaka utakuwa umeona Mauritania kwa mechi yao juzi dhidi ya Madagascar. Wanatengeneza nafasi hawazitumii, lakini pia defense yao sio nzuri sana. Pengine kama coach, kuelekea mchezo wa kesho dhidi yao ambao watakwenda kucheza nao, kipi cha ziada ambacho umekingamua zaidi kwa mchezo uliopita? Tunafahamu pengine wanaweza kawa na approach tofauti ya mchezo, lakini kwenye weakness yao ambao umeiona unakwenda kutumia kama advantage kiasi gani kwa upande wako?
Kwanza football nafikiri ni secret sometime. Mbinu ambazo tunategemea nini tutazitumia siwezi kusema hapa, sio? Ni kitu ambacho very sensitive. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba tutatumia mbinu gani, but I believe that Mauritania ni timu nzuri. Tumeweza kuiona, wana discipline, wanacheza vizuri na tunawaheshimu. Tutaingia kwa kuwaheshimu kama kawaida yetu. Mimi nafikiri timu ambayo itakuwa na mbinu nzuri itashinda mechi. Tuache kama iko hivyo. Kutaja nini tutatumia, Mtaona kesho uwanjani nini nitakitumia. After finish the first game, we are coming back on the training ground. That's normally we try to sort out some problem we have got in the first game, and for me, I'm happy because the player, they try to adapt so fast, and it was good training. It was good training, and I believe that it is good spirit. Everybody is looking to make sure we are good to win the second games. That's our mission. So the atmosphere is fine now. So we are looking. We finished the first game, and now we are looking for the second match. And I believe that our spirit is good, physical mentality, they are fine, and we are looking to win.
Thank you, coach. Aishi, the same question. Play.